Asifiwe sana. Miaka ya nyuma nakumbuka ukipeleka mchumba mahali kwa wazazi, wanakuuliza maswali mengi magumu. Huyu mtu ni mtu wa wapi? Baba yake ni nani? Ukoo ni wakina nani? Bwana asifiwe sana. Tuliwaona wazazi kama ni washamba, lakini wazazi walikuwa na akili ya hali ya juu sana, kutaka kujua unamuoa nani, unaolewa na nani. Nimepata mtu ya wa dini ya he. Wewe ina maana umeshindwa kupata mwanamke kote huko, umeshindwa kupata kijana kote huko, mpaka uende kwa kila ha ha ha. Tunakushangaa. Lakini Samson akasema, huyo ananipendeza moyo wangu. Mungu atuhurumie sana. Kuna vitu vinakupendeza wewe, lakini havimpendezi Mungu na havitatimiza kusudi la Mungu ndani yako. Ni mpaka ugeuke urudi kwenye kusudi la Mungu. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Vitu vyote vinavyong'aa sio dhahabu, mpendwa. Angalia kusudi lile ambalo Mungu amekuitia kwalo. Usipende kufurahisha roho yako sana, hapana. Samson alikuwa na tamaa ya mwili. Huyu mwanamke alimuoa, ikafika mahali wakaachana, akachoma mashamba yao yote ya ngano, akayaharibu. Kwa nini? Kwa tamaa zake mwenyewe. Halikuwa kusudi la Mungu. Aliitwa kuokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, maisha yako yasikukoseshe kupatana na Mungu. Zile ahadi na vitu Mungu ambavyo ameweka ndani yako ni lazima uving'ang'anie hivyo, utembee katika wito huo, ndipo utamuona Bwana. Tuwasafiri, tunapita, tunaelekea kwa Baba. Njiani kuna vikwazo, njiani kuna magogo, njiani kuna miiba. Lazima ujue kwamba safari yangu naelekea wapi. Nikutana na mwiba nifanyeje? Nikutana na gogo nifanyeje? Kusudi langu siku moja nimuone Baba. Bwana asifiwe sana. Lakini Samson akaacha yale ambayo Mungu alimuitia kukomboa wana wa Israeli. Akakaa kwenye utawala wake akiwa mwamuzi miaka 20, lakini hakufanikiwa kukomboa wana wa Israeli kwa sababu alitanguliza mambo yake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwenye maisha ya Ukristo usitangulize mambo yako mwenyewe. Acha mipango ya Mungu itimie juu yako wewe ukikaa kwenye maombi. Bwana asifiwe. Tulikuwa na maombi wiki nzima hapa, tulimuona Bwana. Maombi ni raha pendwa. Maombi unaongea na Mungu na yeye anaongea na wewe. Ndipo utakapojua kusudi la Mungu ndani yako na kuyafanya yale ambayo Mungu amekuelekeza kwenye maisha yako. Hatimaye utafikia mwisho mzuri. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Waamuzi na sura ya 16 mstari kuanzia ule wa kwanza, anasema Samson akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakamwambia kwamba huyo Samson amekuja huku. Wala wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakakanyaga kimya usiku kucha, wakisema, na tungoje mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samson akalala hata siku ya usiku wa manane, akaondoka katikati ya usiku, akashika milango na lango la mji na mimo yake miwili akang'oa pamoja na komeo lake, akajitwika mabegani, akavichukua hata kilele cha mlima ule anaokabili Hebron. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Sorek, jina lake aitwa Delila. Na wakuu wa Wafilisti wakamwendea akamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi utakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tupate kila mtu fedha 100,000. Mstari wa 15, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako hauko pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno mengi kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika hata kufa Ndipo akamwambia yote aliyokuwa moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Samson alikuwa na nguvu nyingi za Mungu za kuweza kufanya jambo lolote likatokea, la kuweza kufanya uharibifu wote ukatokea, ili mradi maadui zake walikuwa wakitetemeka. Lakini alipofika Gaza akakutana na mwanamke wa Kifilisti anayeitwa Delila. Bwana asifiwe sana. Watu wa mji ule wakajua Samson ameingia kwa Delila. Samson anapenda wanawake. Samson amesahau kusudi la Mungu. Samson amesahau yeye ni mkombozi. Samson amesahau kwamba alitabiriwa. Samson akasahau. Mungu atuhurumie sana. Roho ya uzinzi ikimuingia mtu anasahau ameokoka, anasahau mtumishi wa Mungu, anasahau Roho Mtakatifu, anasahau kwamba ni mbinguni, anasahau, anasahau, anasahau. Roho hii ni mbaya, ishindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Delila sio mwanamke tu, Delila ni roho. Roho hii ya Delila inaweza kumwingia mwanamume, inaweza kumwingia mwanamke. Ikimwingia ni tabu, ikimwingia ni shida, ikimwingia ni kilio. Familia italia, kanisa litalia, wenzake watalia. Ni roho ya shetani. Bwana asifiwe. Samsoni akafika Gaza, akamkuta binti wa Filisti jina lake Delila. Samsoni akampenda, akaingia nyumbani mwake, akala naye, akanywa naye. Delila alikuwa na assignment. Bwana asifiwe sana. Akamwambia Samson, Wafilisti hawa wanakuja. Samson akanyanyuka, akakata zile kamba. Samson, Wafilisti wanakuja, anaamka, anakata zile kamba. Akasema, Samson, wewe hunipendi, moyo wako hauko na mimi, mbona umenidanganya mara hizi tatu zote? Naomba niambie asili ya nguvu zako. Bwana asifiwe sana. Ndivyo mapepo yanavyofanya, yanatafuta asili ya nguvu zako ni nini. Kama ni kuomba na kutoa kwenye maombi, kama ni kutoa na kutoa kwenye kutoa, kama ni huduma na kuondoa kabisa, kama ni kuhubiri na kuondoa kabisa, apate kukumaliza.